Kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wangapi? Wengi. Jambo la kwanza Kristo aliloanza nalo, uongo utazuka. Sikizeni vizuri, uongo utazuka. Hakomei hapo. Soma pamoja nami mstari wa 11. Biblia inasema hivi, Yesu anaendelea kusema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wangapi? Wengi. Naomba sikizeni vizuri. Yesu ameanza na tahadhari, msidanganyike. Kuna udanganyifu unaokuja, na manabii wengi na makristo wengi watatokea. Sikiliza ndugu zangu wapendwa. Unajua leo neno nabii na neno mitume na neno angalau la Kristo, wako wachache wanaojiita Kristo, wako wachache. Hii dunia hii watu wakishiba wali unashangaa sana. Mara mwingine akatokea Kenya, mwingine akatokea Kongo, anajiita yeye ni watatu. Na hii dunia ni ajabu sana, ina vituko mno, na watu wa Mungu wanadanganywa. Ndugu zangu wapendwa, tunahitaji uwezo wa Yesu Kristo, na tuliona atakayetusaidia ni neno. Neno la Mungu ndio litakalo tuokoa. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema ya kwamba atadanganya wangapi? Mwakristo wa uongo, manabii wa uongo. Na leo ukijitokeza ukasema mimi ni nabii Semba, taka nikutabirie mafanikio ya mwaka wako, mwaka 2019, kama hujapanda cheo utapanda cheo, hujapata mtoto utakumbatia mtoto, hujapata gari utaendesha magari. Unasikia maneno kama hayo yanapendeza sana. Na wao manabii wa namna hiyo wamejaa. Bwana niwaambie ndugu zangu wapendwa, imradi Biblia inasema katika Isaya 8 mstari wa 20, na waende katika sheria na ushuhuda, ikiwa wasemi sawa sawa neno hilo, bila kwa shaka kwao hapana asubuhi. Na anasema hivi, watadanganya wengi. Kana kwamba haitoshi, soma mstari wa 23, Mathayo sura ya 24. Biblia inasema hivi maneno haya, wakati huo mtu akiwaambia, sikiliza vizuri, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. 34, kwa maana watatokea makristo wa nini? Wa uongo, na manabii wa nini? Wa uongo. Sasa sikiliza hatari. Ona anachosema mstari wa 24, anamalizia, nao watatoa ishara ngapi? Ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio nani? Wateule. Mimi ninamshukuru sana Mungu, maana kama hiki wanachokisema leo, kama hiki wanachotabiri leo, kama kingelikuwa kinatokea hivyo, nadhani watu wa Mungu wengi wangelipotea, lakini kwa rehema zake bado ameshikilia. Ila sikilizeni, watadanganya wengi, watafanya ishara na maajabu. Wanu waambie watu pekee, na ndio maana usishangae leo kila mikutano inayowekwa, jambo la kwanza, njoo upate muujiza wako. Sikilizeni, jambo la kwanza, ukiona kinachotangulizwa sio Yesu na wokovu wake, kinachotangulizwa sio ukweli wa neno lake, bali jambo miujiza ya Yesu. Pokea miujiza yako. Wewe kaa tulia, taliwa hapo kuna kekundu na keusi. Sikilizeni na waulizeni, hakuna mahala popote katika Biblia hii kuanzia Yesu mwenyewe wakati anawatuma wanafunzi wake hawakwenda na matangazo, njoeni Yesu atawaponya, njoeni Yesu atawafanyia. Hapana. Yaani walipokutana nao walifanya hicho. Na Yesu alisema mnapoenda pozeni wagonjwa, toeni pepo, fanyeni hiki. Na leo nashangaa wewe mwenyewe unaniona pale na unanielewa kabisa kwamba unadanganya watu wa Bwana, wewe unayeniona. Lakini Mungu anafahamu. Leo utafahamu ukweli, na kwa neema yake anatuita watu wote. Wewe umewahi kuona wapi kila ibada lazima watu waanguke na mapepo? Wapi? Na unaangalia muda wote wa watu kumsikiza Bwana wana mapepo muda wote.
Sasa unashangaa, hivi tunamwabudu Mungu, tunasema neno la Bwana, ama tunapunga mapepo? Ukiona hivyo sema Bwana niokoe. Kuna keusi na kekundu. Makristo watafanya ishara na maajabu makubwa, yamkini hata wateule waweze kupotea. Neno ndiyo askari atakayetulinda. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Na Yesu alipowatuma watu aliwaambia yahubirini, wahubirini, ni mtakapoenda hubirini, waambie na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaambia, na tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Na unajua leo, kwa sababu sisi wote tu wagonjwa, sisi wote tunahitaji maisha bora, sisi wote tunahitaji hivi, na shetani ni mjanja kabla anafanya hivyo. Niwaambie, Mungu anaponya, Mungu anabariki, Mungu anaokoa, lakini ibilisi na yeye, maana anajua watu wote tuna shida hiyo, kwa hiyo inakuwa ndio bango, ndio bango leo. Yani kwa kweli, yani Ukristo umekuwa biashara. Ndio maana badala ya watu kumhubiri Yesu Kristo na neno lake, unashangaa tunachokozana hapa, tunapigana konzi, pigana vibao pamoja na makofi. Sasa ngoja nisikilize, nilipokuwa nasoma shule moja, nilipokuwa form 1, wananiambia wale watu walikuwa wanatesa, wanajiita form 2, lakini walikuwa na majina yao, wanajiita military power. Wanajiita military power. Jingine wanajiita OB, nani MB. OB wanajiita ni old baboon, yani nyani wazee. Na ni form 2 hao ni wanafunzi. Siku moja wakanikamata. Wanakufanyia hivi. Wanaanza kusema naitwa Paul Semba, nimekuja kusoma. Anakuuliza ehe, kuna wasomi? Unasema wanasoma. Na sasa huku unamkodolea macho, unashindwa kueleza. Anaendelea. Umefaulu, umeshinda ama umechaguliwa? Ukisema nimefaulu, ulikuwa umekwama wapi? Umeshinda, ulikuwa unashindana na nani? Umechaguliwa. Yaani ni mwanafunzi kabisa, wameamua kukusurubisha tu. Wanakutesa tu pale. Halafu anakuuliza, hapo unasoma la ngapi? Nasema nasoma la 9. Ulimaliza la ngapi? Nilimaliza la 7. La 8 ulisoma wapi? Yaani unajiuliza mpaka unashangaa. Alafu kwa hiyo una akili sana, utakuwa unaruka vidato. Sasa kwa taarifa yako, anachukua kiatu amekichovya kwenye mtaro unaotoka unatirisha maji yanayotoka jikoni, ya maji yale ambayo yamesimama kabisa na utando, amekileta hapo, anakuambia peleka mdomo wako hapa, alafu anza kusoma ba baby bobu chache chichochu dadedi, alafu umalize upige simu kupitia hiyo kiatu hilo, uambie wazazi niko hapa ninasoma darasa la 8 maana niliruka. Kutesana tu. Bahati mbaya kwa upande wangu sikuwa nimemjua Yesu. Na bahati mbaya nikiwa primary nishajifunza kung fu na sarakasi. Bahati nzuri siku hizi sikumbuki. Kwa kweli. Kwa hiyo wakawa tuita sisi form nyoya, nyumbu, mpaka form 5 wakawa wanaitwa ni nyumbu wa kiangazi. Na walikuwa wanapigwa ukilala chari wanakuambia form 4, form 3 na form 6, form 1 usilale hivyo, utapoteza uzazi. Kwa tunalala tumejifunika. Na kwa sababu hiyo kweli kabisa nimeshuhudia anapigwa form 5 akarazwa hospitali ya mkoa, ni manusura tu. Nikashangaa mbona tunatesana hivyo jamani, alafu wote wanafunzi na walimu hawajui, sisi huku tunaumia. Kwa kweli nikasema tutapambana nao, na ninashukuru Mungu aliniokoa. Ili lazimu kulala mabweni 4 kwa usiku mmoja kila siku. Ikabidi niwe table leader na escort server wanaopeleka siku za mikate na escort nao siku za nyama. Ile shule ilikuwa bado ina diet nzuri kweli kweli na ratiba zake. Kwa hiyo nikawa na escort servers wanaokwenda kuchukua chakula jikoni kuleta hapa. Maana wanaume wanakuja na mistress yao, wanazamisha nyama yote inatoka, mnaambulia michuzi. Siku za mikate wanachukua wakati wana meza zao kule. Kwa hiyo nikaamua ku escort, tukapambana nao kweli kweli. Nikasema shule itanishinda, maana lazima hapa nitafanya kituko. Haleluya. Kwa lipi? Kwa jinsi Mungu alivyoniokoa. Kwa hiyo nashukuru Mungu aliniokoa. Ingawa sikumaliza shule pale. Mungu alikuwa na ratiba na mimi, maana ilibidi wanifukuze shule. Na nilikuja kuelewa kwa nini Mungu aliruhusu nifukuzwe, maana katika kufukuzwa kwangu nilikutana na Mungu. Na kama ningelibaki sijui ningelifanya nini, kwa sababu tumechora ramani mbaya kweli kweli. Ninachozungumza hiki kutesana tesana.
Ndio watu wanakuwa wanasema ni kanisa langu, ni mwingine anasema hii ni dini yangu. Unajua ni kutesana tesana huko, na mpaka mwisho watu wanafikiri kweli ni ya kwao, wakati ni neno la Bwana na kanisa ni la nani? Ni la Bwana peke yake. Kwa hiyo Biblia inasema kutakuwepo na uongo, makristo wa uongo, manabii wa uongo, na watafanya ishara na maajabu. Ndio maana Yesu katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 21, 22 na 23, Biblia inasema si kila anitaye Bwana Bwana atakayeona ufalme wa Mungu, bali yeye atendaye mapenzi ya Baba yangu aliyoko mbinguni. 22 akasema wengi wataniambia siku ile, hatukufanya miujiza kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako. Alafu Yesu anamalizia mstari wa 23, atawaambia dhahiri, ondokeni ninyi mtendao uovu. Sikiliza ndugu zangu, wewe unasikiliza, kufahamu kwamba huyu ni mjumbe wa Bwana sio ishara na maajabu na miujiza. Usidanganyike, angalia neno na anaendaje katika neno. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa sababu kama ni miujiza, Yesu anasema kuna watu wameruhusiwa kabisa wafanye miujiza kwa jina lake, lakini sio watu wake. Chunga, kuna keusi na kekundu. Dalili ya pili ambayo Yesu anasema, ukisoma hiyo Mathayo, anaelezea matetemeko, anaelezea njaa, anaelezea magonjwa. Na utaona pia katika Luka sura ya 21 mambo yatabadilika. Ameelezea vita, vuguvugu za kisiasa katika dunia hii. Ndio maana tunahitaji kuombea serikali yetu ili Mungu aendelee kuweka mkono wake. Mojawapo ya mambo yanayoashiria Yesu anakaribia ni vuguvugu ya kisiasa, vita taifa hata taifa. Ndani ya mambo kama hayo Yesu anakaribia kuja, na tunashukuru ya kwamba bado nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambazo unaweza kupata muda ukaketi ukasikia neno la Bwana. Wengine hawana fursa hizo, hawana. Sio kwamba Yesu anataka watu wawe na vita, lakini roho ya kutojisalimisha kwake itaendelea juu, kisha watu watatesana wao kwa wao, na unashindwa kuangalia kwa nini watu waumie, watu wauawe, watoto wauawe, wakina mama wafe, au wanafanyiwe hivi kwa sababu tu ya mtu fulani amekuwa mbinafsi, mpaka kifo kinakuja kwa watu. Na Yesu akasema katika Mathayo 24 mstari wa 12, kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Na ndio maana kitabu kile Paulo anaandika kwa Timotheo, Timotheo ile ya pili sura ile ya 3, Timotheo ya kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5, lakini ufahamu siku za mwisho takuwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wakali, wasio na suluhu, wasiopenda wakwao. Na akaendelea kusema mstari wa 5, wenye mfano wa utauwa, wana mfano wa Ukristo, lakini leo hakuna. Ndio maana unashangaa huyu ni Mkristo lakini ana madawa ya kulevya na anauzia madawa ya kulevya wanadamu wenzao, ambao leo watu wa Mungu wanateseka kwa madawa ya kulevya, lakini yeye anajiita Mkristo. Hatufani, inasikitisha. Hata wale wahubiri wa neno wanaojiita wahubiri wa Injili wanahusika leo katika shida za dunia hii na kuchangia kuharibu jamii ya wanadamu. Ndio wanaingia kwenye magendo, ndio wanakuwa waranguzi, ndio wanakuwa na shida kama hizo. Biblia inasema wakati wa mwisho ni siku za hatari. Bado Biblia inaeleza sio hivyo tu, lakini Biblia inaeleza ya kwamba pamoja na yote yanayoendelea, habari njema ya ufalme itahubiriwa, na hapo ndipo mwisho utakapokuja. Huo ni mstari wa 14 Mathayo sura ya 24. Yaani dalili ya mwisho itakayoashiria Yesu yuko karibu ni habari njema ya ufalme. Lakini kitu cha pekee ni hivi, haihubiriwi sio kwamba wote waokolewe. Maana Mungu anataka tuokolewe wote, lakini anasema hivi ili iwe ushuhuda. Anachosema ni hivi, kweli injili itaenda kwa kila kiumbe, wote wataisikia habari njema. Tuliona ujumbe wa malaika wa kwanza katikati ya mbingu, wa pili ole wako Babeli, wa tatu yeye atakayejiunga na huu mfumo kinyume na neno la Bwana. Hapo ndipo tunaona ukweli huo utaenda kote duniani. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote ili iwe ushuhuda. Na ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, mimi ninatiwa Moyo kwamba ili neno linaenda leo kwa teknolojia, watu wanasikia, wako watakaokubali, lakini pia Biblia inasema kwa wengine itakuwa ushuhuda. Sio kwamba waseme Yesu hatukuelewa, ila Yesu atapeleka ukweli, wajue ya kwamba mtu akifa ameenda kaburini. Atawaambia ukweli. Siku ya saba ndio Sabato, siku ya Jumapili ni siku ya kwanza ya juma, siku ya Ijumaa ni siku ya maandalio. Huo ni ukweli, lakini hatalazimisha, maana kila mtu lazima ufahamu, halafu achukua hatua yake mwenyewe. Yesu atapeleka ukweli. Ubatizo wa kweli ni wa kuzamisha majini. Mtu akiamua kusema hata wakati unafaa, kila mtu ni uchaguzi wake, lakini mapenzi ya Mungu ni hivi, hataki mtu apotee, bali wote wapate uzima wa milele. Habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote, na ndipo mwisho utakuja. Tunachofanya hapa Kinyerezi na kwenye vituo pale, na wewe unanipata kwa njia ya YouTube, popote kwa WhatsApp, popote pale, kinachofanyika jioni ya leo ni utimilishaji, ni ukamilishaji wa kisa cha pekee kwamba Yesu aliyetufia, anayetuombea, karibu muda sio mrefu atakuja. Jioni ya leo Biblia inasema makundi mawili yatakuwa bayana. Ameandika jambo la kwanza, kuja kwa Yesu haitakuwa siri. Kuna watu wanao shetani anapenyeza maneno, anasema kuna unyakuo wa kisiri. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa, kitu kama hicho Biblia haitambui. Biblia inasema katika Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 7, tazama naja upesi, kila jicho litafanyaje? Litamuona na hao waliomchoma. Lakini bado akaeleza kitabu kile cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11, siku Yesu anapaa kwenda mbinguni, watu wanamshangaa, wakatumwa malaika wawili wajumbe toka juu mbinguni, kaambia, enyi wa Galilaya, mbona mmeshangaa mkimwona Yesu akienda zake mbinguni? Anasema huyu Yesu mliyemuona akienda atarudi jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda. Kuja kwa Yesu kutakuwa literal, ni tukio halisi linaloonekana. Jambo la tatu anaelezea tukio la kuja kwa Yesu ni tukio ambalo watu wote watasikia, maana ameandika kitabu kile cha Wathesalonike sura ya kwanza sura ya 4 mstari wa 16 mstari wa 17, parapanda italia, parapanda italia, na wafu waliokufa watafufuka. Wakorinto ya kwanza sura ya 15 mstari wa 51 hadi wa 55 anasema wale watakatifu wa Bwana watakaokutwa wakiwa hai watavikwa kutokufa na kutokuharibika, kisha wataenda wamlaki Bwana hewani. Sikilizeni wapendwa, Yesu akija mara ya pili hata kanyaga Tanzania, hata kanyaga New York, hata kanyaga Amsterdam, hata kanyaga Tokyo. Biblia inasema atabaki hewani, tutamlaki Bwana hewani. Wale makristo wa uongo watakwambia hivi na vile, na wengine wanasema unajua tutapewa na taarifa na televisheni. Sikilizeni, tukio la kuja kwa Yesu sio la kusoma kwenye magazeti, sio la kusikiliza kwa redio, sio la kuona kwenye televisheni. Maana Biblia inasema hivi katika Ufunuo sura ya 6 mstari wa 14 hadi mstari wa 17, anasema mbingu zikakunjwa kama ukurasa, visiwa vikahamishwa, bahari ikasukwasukwa. Siku ile nchi itatetemeka. Siku zani wapendwa, hakuna kitu kitakachosalia. Petro anasema katika sura waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 na mstari wa 10, Petro ya pili sura ya 3 mstari wa 10, dunia hii itayeyuka na kuteketea, kazi za kila mwanadamu zitateketea, majumba yote yataanguka. Maana siku hiyo anasema nguvu za mbingu zitatikisika. Hiyo ni Luka 21 mstari wa 28. Nguvu za mbingu zitatikisika. Hakuna kazi ya mwanadamu itakayobaki. Bahari itaumuliwa juu kuliko unavyodhani, visiwa vitazamishwa chini, tetemeko kubwa kabisa. Mfalme anakuja, lazima kila mtu amsikie na amuone. Sio kitu ambacho nimeshangaa tu fulani hayupo. Hapana, hakuna unyakuo wa kisiri. Lakini sikiliza jambo la pekee. Biblia inasema wakati anakuja kwa wale waovu, ndipo wataikimbilia milima, watakimbilia miamba na kusema tufunikeni, tusitilini juu yake anayekuja na hasira ya mwana kondoo. Nani awezaye kusimama? Hiyo ndio Ufunuo sura ya 6 mstari wa 14 hadi 17. Huu ni upande wa waliodharau, upande waliodhihaki ya kwamba Yesu atakuja. Siku ile anakuja mfalme, Bwana wa mabwana. Kila kitu kitaelewa Yesu anakuja.
Bahati mbaya watakuwa na ombi sio la kuokolewa, lakini wakiomba kufa, maana hawawezi kustahimili kuja kwa Yesu. Kundi la pili ni wale watakatifu waliomsubiri katika Isaya 25 na mstari wa 9, ndipo watakaposema huyu ndiye Bwana wetu, tumemngoja aje atuokoe na tushangilie wokovu wetu. Haleluya! Hii ni mbashara itakayoshangaza. Waliomngojea Yesu watashangaa, hatimaye tunaenda nyumbani, huyu ndio Mungu wetu tuliyemngoja atuokoe. Wale waliokuwa wabishi, waliomkataa, wakadharau ukweli neno la Bwana, nao watashangaa siku hiyo. Majemadari siku hiyo, wafalme siku hiyo, watu wakuu wa dunia hii waliotumia vyeo vyao wakakataa habari za Yesu, siku hiyo wote watakimbilia kufa. Mwisho wa kushangaza. Huu ni mbashara, kila mmoja ataona. Na ndipo Biblia inasema katika kitabu cha Ibrania sura ya 10 mstari wa 37 hadi 39, neno la Mungu linasema, Waebrania sura ya 10 mstari wa 37 na 30 hadi 39, neno la Mungu linasema, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kuokoa roho zetu. Bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye hatakawia, atakuja. Ndio maana Paulo anaandikia Tito tumaini lenye baraka, mafunuo ya kuja kwa Yesu Kristo katika Tito 2 mstari wa 13. Ndio maana Yesu alisema katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 3, msifadhaike, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo nisingeliwaambia. Naenda nitarudi tena niwachukue kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Mbashara utakaoshangaza, unaruhusiwa kushangaa, lakini kundi gani utakaloshangaa? Ni upande watakaosema huyu ndio Bwana wetu, tumemngoja atuokoe. Ninafurahi kwa upande huo. Je, itakuwa upande mwingine watakaokimbia mbele za uso wake kwa sababu walidharau neno lake? Biblia inasema muda sio mrefu yeye ajaye atakuja, na sisi hatumo miongoni mwao wanaosita na kupotea. Tunangojea kuja kwake mara ya pili. Muda sio mrefu yeye ajaye atakuja, na unaweza kuwa miongoni mwa hao jioni ya leo watakaoshangaa upande wa Isaya 25 mstari wa 9, huyu ndiye Bwana wetu, hatimaye amekuja. Tunashangaa, kumbe Mwokozi wetu amekuja atuokoe. Unaweza kuwa kundi hilo jioni ya leo, na leo Yesu anaita wanaopenda waseme siku hiyo ndio Bwana wetu anakuja. Simama pale ulipo jioni ya leo, njoo kwa Yesu jioni ya leo. Simama kwa ajili ya Mwokozi wako. Kuna mbashara utakaoshangaza. Na jioni hii ya leo tunawatiani moyo kuwa upande wa Kristo. Huyu ndio Bwana wetu tuliyemngoja atuokoe.